Lilian Queen, popote ulipo, tambua nakupenda sana mamangu. Na mimi tayari sasa hivi namuita ni mke wangu. Maana nikiangalia anadai kuwa amemfuma mmewe ndio maana amerudi, na sidhani kama ni sababu kwa sababu nyingine ni mimi. Sio kwamba Lilian hawezi kubeba ujauzito. Hajapenda sababu hajakutana na watu sahihi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, naitwaga Topaz GR Mr. Kabrandi karibu bana exclusive interview bana, nafasi ya kuzungumza na my brother. Najua huyu hapa si mgeni kwenye screen yako ama kwenye kamera yako. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, like, comment wa kwanza kupata update zetu. Atupoi, atuboi. Nyuma kamera si mwingine ni director Mastoni. Tutoke duniani chao. Inakuwaje kama mkubwa?
Ashwari kwema.
Mishes koje?
Tunamshukuru Mungu tuko poa kaka.
Na kuona big.
Hatupo.
Asubuhi leo umeamkaje kwanza kwako?
Namshukuru Mungu nimeiona jua, sema kidogo tu jicho ndo linasumbua.
Jicho linasumbua.
Si unajua kazi hizi za ujenzi kuna mchanga tu kidogo uliniingia, ila sasa hivi namshukuru Mungu niko poa.
Ya, pole sana.
Shapoa.
Unatumia dawa?
Amna, sijatumia.
Kwa nini?
Kwa sawa tu, si unajua sisi.
Vijana ambao hamtaki mambo mengi mengi.
Dawa za nini?
Familia inaendeleaje kwanza?
Kuhusu familia tunamshukuru Mungu.
Tunamshukuru Mungu.
Ya, tuko poa.
Au sio? Imekuwa ni mara kwanza kuonekana kwenye screen za Sadi TV. Unaweza kujitambulisha labda kwa majina unaitwa nani?
Ila kabla sijitambulisha nafikiri wengi wananifahamu.
Yeah.
Mimi ni Toa Shabani lakini kwa jina maarufu Mr. D.
Mr. D.
Yeah.
Bana, nipo na Mr. D kwenye siku ya leo. Nataka nizungumze naye. Bana Mr. D, unajishughulisha na kazi gani?
Amna, yani sijishughulishi na kazi yoyote ile.
Yeah.
Okay.
Kwa wewe ni jobless mtaani tu. Na kwa nini iwe hivyo?
Haiwezekana kuna kazi zangu ambazo mimi nazifanya lakini haina haja mimi kuweka public.
Yeah.
Okay.
Na kwa tuseme kuna kazi ambazo hazistahili watu wafahamu kwamba unafanya kazi gani na kazi gani.
Yeah, sure.
Kazi ambazo ziko tofauti na serikali ama?
Elewa tu hivyo kaka. Elewa tu hivyo.
Au sio? Vipi? Maisha listi ya Mr. D yakoje?
Maisha halisi.
Yeah.
Mi na maisha fulani ya kitofauti sana. Unajua mi ni adimu sana kuniona kwenye mambo ya media. Ya, lakini mpaka leo nionekane kuna sababu.
Kuna sababu.
So kuna kitu kita happen hivi soon.
Yeah. Bana, kuna sababu ambayo Mr. D amekuja kwenye screen zetu za Sadi TV na anasema so muonekanaji sana wa social media, lakini leo imebidi asogee. Bana blaza, kuna kitu gani ambacho kimekufanya mpaka kwanza leo usogee kwenye screen za Sadi TV?
Kwanza niseme nina furaha sana. Ya kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu sana, nafikiri sasa hivi naenda kukitimiza.
Sasa unataka uende kutimiza? Unataka uende kuongea?
Inabidi kabisa. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo nimeviweka kwenye moyo wangu tu, nilikuwa nimetulia nisubiri muda uongee. Nafikiri sasa hivi muda umewadia, inabidi niongee ila umma wajue kuna kitu gani.
Kuna kitu gani? Bana, tuingie kwenye topic. Ilikuwa ni leo asubuhi uliposti status kwenye Facebook yako. Ukamposti uko na mtu ambaye sasa hivi anaongeleka sana mtandaoni, afu ulikuwa umeandika hapo chini kuwa nimekumisi sana. Sasa mimi nikaja kujiuliza hiyo picha mlipigia wapi na mlikuwa wapi na ina muda gani na kwa nini uamue kuposti kwa siku ya leo? Maana watu washaongea sana. Unasikia bi mkubwa kule Lilian Queen ameenda kwao kwa sababu ya mume wake labda alimchiti. Nipe kwanza sababu ya kuposti picha ile kwa siku ya leo.
Umeuliza maswali mengi sana mpaka nashindwa kuelewa, sijui niweze kujibu lipi.
Au acha nianze na swali moja moja. Okay. Lengo kuu la kuposti picha kama ile ilikuwa ni nini kwenye siku ya leo?
Sababu mimi kuposti picha kama ile ni kuanza kuwashtua watu wajue ni kitu gani kinaendelea sasa hivi. Mimi sijaanza sijajuana na Lilian leo wala kesho. Tuna muda sana tuko tufahamiane. Hivyo tu. Na kuhusiana na ile picha kama ina muda gani? I think ni kama sijakosea ni mwaka na nusu hapo nyuma.
Mwaka na nusu. Alikuwa yani bado hajaolewa kabisa. Unasema mnajuana kitambo. Mnaanza kujuana wapi?
Sasa unajua si vijana mtaani tu. Unamwona bimdada mzuri utatamani umsemeshe nini ili mzidi kujuana. Ila nikikumbuka vizuri mara yangu ya kwanza mimi kuona naye nafikiri ilikuwa ni mitini kule Otwa. Yeah, na siku kulikuwa party fulani tu hivi. Kama sio party ni ilikuwa ni siku ya Valentine. Yeah.
Ndio mlijuana, ni tuseme Valentine ya mwaka jana ndio mlijuana.
Ya mwaka jana, mwaka juzi, sio mwaka jana, mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Yeah.
Hiyo kujuana ni kujuana gani? Yaani nataka watu waelewe, yani
Yaani ndio ilikuwa ni kujuana mimi kwanza kumsemesha dada, mambo vipi, fresh, unaendeleaje, nini, tubadilishe namba. Kama hivyo.
Baada ya hapo
Baada hapo kuna kitu kilitokea, tulikaa pamoja kwa muda mrefu sana mpaka alifikia kuja kuolewa, lakini tulikuwa naye. Yeah.
Mlikuwa wapenzi, tuseme mlikuwa mnaishi kwenye mahusiano.
Ah, ni kweli.
Mlikuwa mnaishi naye, mliishi kama muda gani?
Yaani in short tu anaolewa mimi niko naye. Sema kidogo mazoea yakakata, si unajua mke wa mtu. Ikabidi kwanza nitoe mguu nisije nika si unaelewa mazingira tena kakangu.
Yeah. Kwa tuseme ni mtu ambaye uliishi naye kwenye mahusiano mkapendana, lakini akaolewa. Na wakati ulikuwa mpenzi wake. Sasa vipi, kuna siku ambayo labda mlikuwazana ama siku ambayo aliolewaga wewe ulikuwa wapi mpaka ukachelewa kumuoa?
Unajua kwanza mimi nilikuwa na Lilian kwenye mahusiano, lakini tayari nilikuwa na mwanamke ndani. Yeah, nilikuwa na mwanamke ndani. Kwa kidogo kukaa utata sana wa kumchukua, inabidi nijipange vizuri, niweke mambo sawa, nisikurupuke. Si unajua kukaa na wake wawili sio kitu rahisi, inabidi utulize akili vizuri.
Yeah.
Sasa zile ngoja ngoja zile zikaniponza hadi akafikia kaniacha. Lakini kukaa kwangu kimya haikuwa kwa ndo nili move on au nikaamua ache ende hivi. Hakuna vitu vyangu ambavyo mimi nilikuwa naifanya kama hivyo.
Blaza, vitu gani ambavyo ulikuwa unavifanya kwa mke wa mtu? Eti.
Sikuacha kuongea naye mara moja moja, nikimpigia namshukuru Mungu alikuwa ananipa nafasi.
Yeah.
Naye hata kunijulia hali.
Yeah.
Na ikitokea tukipata muda kabisa tunaongea tu mambo mengi sana. Na siku ambayo tulishikaga hiyo picha hiyo nakumbuka siku hiyo nilikuwa natoka wapi? Nafikiri kama sijakosea nilikuwa natoka sokoni.
Sokoni.
Kwa Warundi. Ya, sasa nikaja tu natembea kwa mguu, nilikuwa na mashikaji zangu, tukakutanaga pale, sijui naye alikuwa anatoka wapi. Hadi tukafikia kushika ile picha, na siku ile tuliongea mambo mengi sana na kupanga mikakati ya maisha, mambo kama hayo.
Kwa tuseme picha mlipiga alikuwa shaka kwenye ndoa ama alikuwa bado hajaingia kwenye ndoa?
Alikuwa bado.
Alikuwa bado. Kabla za kutoa uchelewa sana kumchukua mtoto mzuri kama na yule.
Sijachelewa. Nahisi sasa hivi yupo kwao. Nafikiri baadaye mambo yakikaa sawa atakaa ndani. Malvo sidhani kama tena anaweza karudi kwa Malvo Queen.
Au udhani kama anaweza kurudi kwa Malvo?
Sina uhakika.
Kwa nini?
Maana nikiangalia anadai kuwa amemfuma mmewe ndio maana amerudi, na sidhani kama ni sababu kwa sababu nyingine ni mimi.
Sababu nyingine ni wewe. Kuna sababu gani hapa katikati ambayo mpaka awe wewe?
Hiyo sababu mtaijua baadaye mkiona vitu. Oh, subiri, acha kuwa na haraka shehe.
Bana, tulizungumza na Lilian akasema kuwa yeye ana hasira kweli kwa sababu ya mume wake alimchiti, lakini kitu ambacho yeye anasubiria hasira zake zikipungua, mume wake ataenda kupeleka mbuzi. Ataenda kupeleka mbuzi ya msamaha. Afu ukisema kuwa sababu kubwa ni wewe, na kati mke wake ambaye unasema kuwa alikuwa ni demu wako yeye anataka kurudia, haoni kama hapo kutakuwa na utata fulani?
Sidhani kama kutakuwa na utata wote ule. Maana sidhani kama mbuzi inaashiria kitu fulani, labda ndo upendo, hamna. Tuseme mbuzi kwa sisi Wabembe tunafanya kama vile ni kitu tu cha msamaha.
Cha msamaha.
Yeah, lakini sio kwamba ukipeleka mbuzi ndo utakubaliwa.
Yeah.
Msamaha mingine wewe inakataliwa, staki. Na sidhani kama anaweza akamkubalia msamaha wake wakati mimi nishaingiza mguu tayari.
Wakati ushaingiza mguu.
Sure.
Kwa hiyo unajipa asilimia kubwa sana kuliko Malvo Edit.
Sana. Maana mimi nafikiri asubuhi tuliongea sana. Mimi naye tuliongea mambo mengi sana. Kwa nahisi baadaye tu mida ya saa 9 atakuwa huku. Labda mngekuja saa 9 mngetukuta tuko pamoja.
Jamani, mbona kama natamani tuachie interview hapa afu turudi saa 9 eti.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Nakwambia kabisa.
Lakini haikupi ugumu labda kuona ashaolewa mara kwanza akarudi, akaolewa tena mara ya pili hivi amerudi, pia unaweza kumuoa wewe pia anaweza akarudi, haikupi ugumu kitu kama hicho?
Hainipi ugumu wote ule. Na unajua mapenzi asili yake upofu, unapopenda upaone. Kwa mimi kwangu fresh tu. Kikubwa nikae naye, nitamtunza mimi, na kama kwa atulie nafikiri kwangu atatulia. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo utamfanyia mpaka atulie?
Unajua ni ngumu sana kujua mwanamke anataka nini. Leo anaweza kasema hiki, kesho anaweza kasema kile. Lakini mimi ni mtu ambaye nimeishi na Lili sana, kwa namuelewa sana. Kwa mimi najua nikifanya hiki mtu atakuwa na happy. Mtu atatulia. Najua anataka nini, anachukia nini, kwa nitajua jinsi gani ya kuishi naye japokuwa marumbano waga hayakosi. Baina ya watu wawili.
Baina ya watu wawili.
Yeah.
Hivi ikitokea labda mume wake anakuja kugundua kuwa wewe ndo sababu kubwa Ya mpaka mke wake arudi kwao. Uhisi kama itakuletea shida?
Haiwezi kuleta shida sababu anafahamu, ashawahi kutukuta tunaongea. Ya, kuna kumbukaga siku hiyo Lilian nilipigiga simu akadai kuwa mume wake ametoka. Alafu ni siku hizi tu kabla ya haya mambo hayajatokea. Sijui ameenda kuangalia kombe la dunia, tuka tunaongea. So mume wake kumbe alivyorudi akasikia Lilian anaongea, akakaa tu nje akawa anasikiliza maongezi. Hakuwa anasikiliza mimi naongea nini, lakini majibu ya Lily alikuwa anayasikia.
Alikuwa anayasikia.
Yeah. Nafikiri ashawahi kunipigia simu na tukaongea kabisa hadi kuletea na jao, lakini mimi siwezi kunitisha. Atambe pande zake, mimi nitambe pande zangu.
Kwa ushawahi kuongea na Malvo na yuko na mke wake ndani mkabebana kabisa?
Sure. Mimi anitishi.
Hakutishi kabisa.
Amna.
Unajiamini na nini labda? Maana kujiamini kusema kuwa mume wa mtu anaweza kukutisha chochote kile.
Unajua najiamini sababu najua Lily mimi ananikubali sana. Afu ananielewa na tunaelewana. Labda ingekuwa eti Lily hayuko upande wangu, sidhani hata kama ningetamba ningetulia, lakini Lily yuko upande wangu. Sasa ya nini nihangaike wakati mchumba yupo?
Yupo upande wako. Bana, ninavyoongea na wewe hapa muda huu, kijana mkubwa ambaye ni Malvo Edit ameposti pia picha akiwa na wazee wake. Wanaenda kusijui wanaenda kwa Lilian, yani tuseme leo ndio wanaenda kuomba msamaha. Na wewe hapa unakuja kutuambia sijui saa 8 atakuwa huko. Sasa uhisi kama wataenda kule wataomba msamaha na watarudi na mke wake, alafu wewe unasubiri umchukue atakuwa ashakuwa
Ndio huo muda, ndio maana nikwambia saa 9. Sababu hiyo ratiba yote mimi naijua, wataenda kule si saa 8. Kwa hiyo pale atasubiri wafike ili wamuone yuko pale, lakini ataponyoka. Kwa ule muda ambao atataka yeye aingie mle ndani ili waongee, atakuwa yupo tena. Tayari atakuwa kuwa anamjua baba.
Au sio? Mojawapo ya vitu ambavyo vimekuwa ni comment sana kwa Lilian Queen ni swala la ujauzito. Comment zimekuwa nyingi sana baada ya kupost amerudi kwao, comment zikakuwa nyingi sana, wakasema umerudi bila ujauzito, bila nini bila nini. Sasa tunataka utuambie wewe kama mtu ambaye unasema ni mbaba wake ama chibaba wake ambaye sasa hivi unategemea kumchukua tena awe mke wako. Swala kama hilo utaweza kupambana nalo ama vipi?
Kwanza niseme kuhusu swala la mtoto ni mahajaliwa. Ya, siwezi nikasema labda mimi naweza au siwezi. Lakini naweza.
Unaweza.
Sio kwamba Lilian hawezi kubeba ujauzito. Hajapenda sababu hajakutana na watu sahihi.
Hajapenda kwa sababu hajakutana na watu sahihi.
Yeah.
Au watu sahihi ndio akina nani? Kwani Malvo hawezi kuwa mtu sahihi kwake?
Hamna. Mimi ndo mtu sahihi kwake. Na nawahakikishia kabisa. Nikimuoa ni miezi 3 tu mtaniona nipo kliniki.
Yaani ukimuoa. Kwa sababu ndoto kumuoa umeamua. Maana tuambia nyuma kwa kwamba kipindi bado mnaishi naye ulikuwa na wife ndani. Lakini sasa hivi sasa unafikiria sasa kumchukua kumuoa, wife hayupo tena ama vipi?
Wife yupo.
Wife yupo.
Yeah, wife yupo.
Lakini umeamua sasa kumchukua mke wa pili.
Nitakaa na wife chini tutaongea, nitamuelekeza na tayari kila kitu anajua. Kwa sababu nafikiri naye kuna vitu ashamwandalia tayari, mdogo wake anajua mdogo wangu anakuja. Kwa kila kitu kiko fresh.
Kitu kiko fresh. Au sio? Kuna kipi cha kuaminisha watu waamini kuwa kitu ambacho nakiongea hapa kina kweli ndani yake?
Na vitu vingi sana vya kuaminisha watu. Sema tu hapa mimi simu yangu imeishiwa chaji, lakini vitu vingi sana waga ambavyo waga tunaongea na Lilian waga na rekodi sababu ya kuweka kumbukumbu. Na nilijuaga tu one day kitu kama hichi kitatokea. Na ingekuwa ni ngumu sana watu kuelewa. Kwa nikawa naweka ili wakiwa nakataa niwe natoa kitu kama udhibitisho. Yeah, lakini mimi namba yake naikariri, naweza kumpigia simu kama una dakika nipe.
Sina dakika brother.
Basi sasa mpaka hapo tunafanyaje sasa?
Hamna jinsi.
Hamna.
Bana, tumalizie na hili la picha. Bana, ile picha unajua kama mmekaa style fulani ya kimahaba hivi, uhisi kama ulivyoiposti mke wake mume wake akiona itakuwa kama inaleta shida fulani.
Ashaiona.
Ashaiona.
Ashaiona na tayari asha DM. Na kuna voice zake ambazo alinitumia sasa ni za kipumbavu. Yeye hajiamini. Ila pale kwa Lilian na ambacho tunaweza nikamshauri aache.
Aache.
Atafute tu mwanamke mwingine. Lilian ni wangu. Nimejuana kabla yake, nimemjua kabla yake. Kwa hivyo.
Ila uhisi kama mwanaume mwenzako amempenda sana, sijui yule pale ni anamlilia sana wa Facebook, WhatsApp nini.
Sasa achana na mapenzi ya mtandaoni shekhe. Mapenzi ya kweli yapo kwangu. Ndio maana amedata na mapenzi yangu sio ya mtandaoni.
Sio mtandaoni. Bana, neno moja basi kwa watu wanaokutazama Sadi TV.
Anasema nimeshukuru sana.
Yeah.
Na kuna vitu vingi ambavyo vipo sio hichi tu.
Na kama kuna chochote kile ambacho wataamini, mzidi kuja, nitazidi kuwaaminisha. Labda leo nimeongea kwa uchache sababu muda wangu ni mdogo, lakini nafikiri kipindi, yani muda mwingine nitaongea kwa upana zaidi ili watu waelewe.
Ni mdogo, Huo upana uongee.
Amna.
Yaani tunataka uongee, eti watu wanataka waelewe. Huo upana uongee.
Mmefika hapa maskani, mimi unajua mambo ya ujenzi blaza, kwa hiyo mmenitoa watu nimewaheshimu.
Yeah,
Shida yenu wenyewe mnakuwa masutwa sana.
Hapana bege. Tunataka utuambie basi kidogo cha huo upana.
Kidogo ambacho nitakachokiongea, Lilian Queen, popote ulipo, tambua nakupenda sana mamangu. Na mimi tayari sasa hivi namuita ni mke wangu. Na kuhusu Malvo, nitakachomshauri tena arudia, wanawake ni wengi. Atafute mwanamke mwingine tu ambao wanaendana, lakini kwa Lilian hapana.
Hivi ushawahi kusikia jina hii kauli ya ex arudiwi?
Anarudiwa.
Anarudiwa.
Labda kwa wengine mimi siwezi, lakini kwa Lili mimi naweza.
Kwa Lili unaweza?
Nimeweza, so naweza. Nimeweza. Kwanza mimi siwezi nikamweka kuwa yule alikuwa ni ex wangu. Maana tulikuwa tunaona naye na yupo kwenye ndoa, sio unataka vitu vingine, ndio nikwambia kuna ukweli hivi.
Uongee brother.
Hamna.
Kwa ulikuwa unaongea naye kwenye ndoa?
Sio kuongea tu, mpaka kuonana.
Kuonana.
Sure.
Mpaka kama nasikia aibu mimi.
Aibu ya nini? Umenifuata ili niongee. Hivyo tu.
Hivyo tu. Sema nimependa sana kwa muda wako.
Asante.
Baada ya mtazamaji wa Sadi TV online nilipige mastori. Huyu hapa ni mpenzi wa Lilian sasa hivi ambaye anatarajia kumchukua leo wala kesho. Hapa Sadi TV, subscribe, like, comment kwa kwanza kupata updates zetu. Hatupoi, hatuboi. Mimi naitwa Gato Pas DR Mr. Kabrani Kadogo. Nyuma kamera si mwingine anaitwa Director Mastoni. Tuonane duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.